Inama chini, moja angalia, iname chini angalia. Angalia kwenye alama. Kiko. Wapi? Angalia alama.
Hatua ya mwisho kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu Victor. Hivyo nitaomba tu tuimbe mabeti mawili, wimbo namba 177, baadaye tuombe. Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nivukapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Kuona uso wake utanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaishi juu mbinguni, tumefika mahali ambapo panaitwa tu kaburi, lakini sio kituo cha mwisho. Iko siku makaburi yatafunguka na waliolala katika Kristo watanyanyuka. Tunaomba utusaidie tunapotazama haya, tutambue ya kwamba na sisi saa yaja tutazikwa. Utusaidie kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, Tunaomba ubariki kila hatua tunayoifanya sasa. Mtumishi wako Mchungaji Wina anapoendesha huduma hii ya mazishi, twaomba uwe pamoja naye. Sisi tulio hai twaomba utubariki tupate cha kujifunza, tukatengeneze njia zetu.
Amen.
Twaomba kwa jina la Yesu, amina. Pastor, karibu.
Bwana asifiwe. Katika Zaburi ya 90 mstari ule wa kwanza hadi wa 4 kuna maneno ya pekee ambayo wakati ukisoma hapo utakutana nayo, lakini naomba ninukuu: Ee Bwana, umekuwa makao yetu kikazi, kizazi baada ya kizazi, kabla halijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha Victor mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Siku za maisha yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kivuli chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Tumaini, kama tulivyosema kwenye hotuba kule nyumbani, ya kwamba lipo tumaini, huu mwili wa kufa utabadilishwa, na kisha tutaulizana, kifo tena kiko wapi? Mauti uko wapi? U wapi kushinda kwako? Kwa hiyo lipo tumaini. Tunapokuwa tukimweka Victor katika kaburi, lipo tumaini. Na hapo sio mwisho. Hiki ni kituo tu ambacho Bwana amekubali ashuke apumzike hapa akisubiri marejeo ya Yesu Kristo kwa mara ya pili. Ufunuo 1:17 na fungu la 18. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapo kufa atakuwa anaishi. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Hiyo ni Ufunuo 1:17 na ule mstari wa 18. Kwa hiyo funguo za mauti zina Yesu Kristo, maana ndiye alishinda mauti, na hata funguo za hili kaburi si mwingine aliye nazo isipokuwa ni Yesu Kristo. Ufunuo 14:13, nasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kwa hiyo ndio maana tunakumbusha kwamba maisha yako ni mazuri kuyatengeneza ukiwa hai, maana unapokufa matendo yangu, matendo yako yatafuatana na wewe. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachobadilisha. Hata ibada hii tunayoendelea nayo haibadilishi mwelekeo na maisha aliyoyaishi Victor. Na ndio maana tunasema Biblia inasema matendo ya Victor yanafuatana naye. Kwa hiyo Yesu anaporudi na anapowafufua watu walio wake, kila mmoja matendo yake yatafuatana naye. Kwa hiyo ibada hii tuliyo nayo haibadilishi historia ya Victor, haibadilishi maisha ya Victor, yaani milele, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu ya kile tunachokiamini katika Kristo Yesu. Kwa hiyo rafiki unayenisikiliza, hebu maisha ni sasa ukiwa hai, lakini unapolala mauti, ina maana historia yako, kazi zako zote, biashara zako zote, kila kitu chako kitafuatana na wewe. Ina maana hakuna ibada itakayobadilisha historia ya kila ambacho Victor amemaliza nacho. Basi niombe tushushe mwili kaburini, shushe mwili kaburini.
Yes, mtazamaji kutoka hapa Musoma katika makaburi ya Mwisenge, ikiwa ni safari ya mwisho kabisa ya kumpumzisha mpendwa wetu na kaka yetu Victor Lord ambaye leo amekusanya umati wa mamia ya watu ambao wametoka maeneo mbalimbali kufika kwa ajili ya kuja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa mjini Musoma, na amezikwa kiheshima katika yale mengi ambayo ameyafanya enzi za uhai wake, akiwa anakumbukwa kwa mengi. Na Victor hakika ameacha pengo ambalo haliwezi kuzibwa na yoyote katika maeneo yote kitaifa, lakini pia kijamii na hata katika familia pia. Ametajwa ni mtu ambaye alikuwa na upendo mwingi, na hii inathibitisha kutokana na wingi na umati wa watu ambao umekusanyika hapa leo katika makaburi ya Mwisenge, lakini pale nyumbani kwake kwa marehemu maeneo ya Bwire, mtaa wa Mandela, mamia ya watu wamekusanyika katika kuweza kuja kumsindikiza katika safari hii ya mwisho ya mpendwa wao ambaye walimpenda sana, na hakika atakumbukwa kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya. Viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia watumishi wenzake ambao pia wamefanya nao kazi, wamejitokeza kwa wingi kutoka kule mkoani Dodoma kuhakikisha wanakuja kumsindikiza Victor katika safari yake ya mwisho. Tumekuwa na mkuu wa wilaya wa Musoma mjini, lakini pia tumekuwa na CAG ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, Mheshimiwa Charles Kichire amefika kuhakikisha pia anakuja kumsindikiza Victor ambaye wametumika naye katika nafasi hiyo aliyokuwa nayo, na wamemzungumzia kwamba wamepoteza hazina katika nafasi aliyokuwa nayo Victor, kwa namna ambavyo alikuwa ni mchapakazi, lakini pia alikuwa ni mwajibikaji katika nafasi ya mkaguzi mkuu wa nje katika division ya ukaguzi wa mahesabu ya taifa. Hakika Victor amesemwa kwa mengi mazuri ambayo yamebaki kama alama maishani mwa watu, mioyoni mwa watu, ambayo kwa hayo yamkini tutajifunza hata sisi ambao tumebaki ya kwamba sisi ni wasafiri na tu wapitaji. Pamoja na mengi mazuri ambayo Victor aliyafanya enzi za uhai wake, lakini leo hii Victor inakuwa ni mwisho wa kuweza kumuona tena akiwa anazikwa na mwili wake ukiwa unashushwa sasa katika makaburi yaliyoko hapa Mwisenge mjini Musoma, kuashiria sasa Victor sasa itabaki ni historia kwa yale aliyoyafanya, itabaki ni historia kwa yale ambayo aliyatenda enzi za uhai wake. Basi tunaendelea kutoa pole kwa taifa kwa kumpoteza kijana mahiri shupavu ambaye bado alikuwa anahitajika katika nafasi yake ya utumishi. Alikuwa bado ni kijana mdogo ambaye taifa bado lilikuwa linamhitaji katika nafasi yake kama mkaguzi mkuu wa nje katika wizara hii ya fedha. Lakini pia familia tunaipa pole pia kwa kuwa bado ameacha mjane ambaye ni mdogo, lakini pia watoto ambao nao bado ni wadogo, marafiki zake, wafanyakazi wenzake ambao nao pia wameguswa kila mmoja kwa namna ya kipekee kwa yale mengi mazuri ambayo ameyafanya Victor. Hakika Victor ameacha pengo ambalo haliwezi kuzibika kwa mtu yoyote katika nafasi aliyokuwa nayo kwenye taifa, lakini pia kwenye jamii na hata kwa familia pia alikuwa ni tegemeo ambao nao wameona hakika muhimili umeondoka leo, na leo inakwenda kubaki ni historia tu. Basi kupitia haya na sisi tuendelee kujifunza kupitia maisha ya Victor aliyoyaishi hapa duniani, ya kwamba siku tutakapoondoka na sisi ni yapi ambayo tutahesabiwa kwayo, kama ambayo haya ambayo Victor yanasemwa midomoni mwa wengi na mioyoni mwa wengi.
Mstari wa 13, lakini Mungu hataki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Nikushukuru sana mtazamaji ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia channel yako ya NYTV.
Maana ikiwa twaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Naendelea kufuatilia kupitia matukio mengine ambayo yanaendelea.
Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa hiyo ndio maana nasema kaburi sio mwisho. Upo wakati ambao Biblia imeandikwa, nasi tunaomwamini Kristo tunaamini ya kwamba tukio la kuja kwa Yesu litawafufua wale ambao pia wamelala katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe na tumaini, familia, dada, mke wa Victor, kuweni na matumaini ya kwamba lipo tumaini ng'ambo ya kaburi. Maumivu ni makali, lakini lipo tumaini. Lazima tukubali, tufarijiane na tutiane moyo ya kwamba Kristo katika ufufuo wa kwanza, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Nasi tunaamini ya kwamba Victor amelala katika tumaini na amelala katika Kristo Yesu. Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake wa hekima yake kumruhusu ndugu yetu mpenzi Victor John Lodi alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini. Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini lenye baraka. Katika tumaini lenye baraka, hakika tumaini lisilo na shaka, na katika ufufuo wa uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye wakati wa ufunuo wake wa utukufu ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Utasoma Filipi 3 na mstari wa 21. Kisha katika Ufunuo 21 Biblia inasema fungu la 3, kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hebu Bwana atusaidie, Bwana atufariji. Iweni na moyo mkuu, iweni na moyo mkuu, na maana tunaamini Victor amelala katika Kristo Yesu. Umri wake haukuruhusu, lakini basi lazima tukubali na tupokee kila ambacho Bwana aliamua kukiachilia. Kwa hiyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kuwa pamoja nasi na ushirika wa Baba yetu uendelee kuwa pamoja nasi zaidi sana. Hebu nasi sasa tunapokwenda mwisho wa huduma ya Victor, nasi tumekumbushwa tuzihesabu siku zetu. Kabla hatujazungukwa hivi, jiulize, saa yangu ikifika, saa yako ikifika, utazungukwa na kurudishwa mwili kaburini ukiwa katika tumaini gani? Naomba nikupendekezee, yupo Yesu Kristo, tumaini lenye baraka ambalo ni la milele na milele na milele. Bwana atubariki sana. Basi tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wanaheri wafu wafao katika Bwana. Naomba tu ya kwamba Kristo Victor sasa historia yake imefungwa, ajenda ya Victor imeishamalizika, lakini tunayo matumaini, maana amelala katika Kristo Yesu. Naomba mfariji mke wake, fariji watoto. Wakati mwingine watauliza baba yuko wapi?
Nenda ukawe baba watoto hao, nenda ukawe mume wa mke wake, na zaidi sana Kristo, shika familia hiyo ukiikumbatia na ukiendelea kuiweka miguuni pako. Futa kila chozi. Yupo dada aliyebaki pia peke yake na ndugu wengine. Naomba ya kwamba Kristo ukawe faraja na wewe ukaweke matumaini mapya kwao. Asante, neema yako iendelee kuambatana nasi na tunapoendelea na maombolezo haya, endelea ukawe faraja kwa familia, kwa jamaa, kwa watendakazi pamoja na Victor, kwa kanisa lako, kwa majirani. Naomba Yesu ukaingilie kati na ukawe faraja kwa jamii yote hiyo. Asante, kwani naomba nikishukuru na kukabidhi tena halaiki hii yote mikononi mwako, nikiamini ya kwamba utakuwa faraja kwetu, utakuwa faraja kwa kila mmoja wetu, na zaidi sana sasa nasi tunaposubiri zamu zetu kabla hujarudi, na kama utarudi tukiwa tumelala, basi utufanye siku moja tupumzike tukiwa katika tumaini lenye baraka. Naomba nikishukuru na kuamini ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Basi na kwa sasa sisi kama kanisa tutakuwa tunaelekea mwisho wa utaratibu wa ibada. Kamiti la kaburi lilivyo, tunahitaji kuaga zege lingine kwa ajili
TV baada ya mwili wa Victor kuweza kushushwa kaburini na tayari limekwisha kufunikwa kaburi, na sasa zoezi linaloendelea sasa ni zoezi la uwekaji wa mashada, na mke wa marehemu mjane ndiye anaweka shada la kwanza kabisa, lakini pia kutakuwa na shada la watoto. Marehemu ameacha watoto wawili ambao nao wataweka shada katika kaburi la marehemu baba yao.
Watoto wote wote watoto
Msiba wa Victor umekuwa ni msiba wa majonzi makubwa. Ameacha pengo ambalo sio rahisi kuweza kuzibwa katika maeneo yote. Victor amekuwa ni mtu ambaye anasemwa na wote ambao wamekuwa wakimuelezea Victor alikuwa ni mtu wa upendo, na kwa upendo wake ameweza kukusanya mamia ya watu kutoka maeneo mbalimbali, na hata wafanyakazi wake wengi na wanafunzi ambao wamesoma nao kutoka chuo kikuu pale Dar es Salaam wameweza kufika kwa wingi kuhakikisha kila mmoja anakuja kumpa heshima ya mwisho rafiki yao mpendwa wao ambaye walitumika naye pamoja, walishare pamoja vitu vingi enzi za uhai wake, na kwa hiyo imebaki kama kumbukumbu.
wote washuke kwa pamoja. Wakati huo tunashukuru pamoja na wajakazi
Na leo hapa mjini Musoma katika makaburi haya ya Mwisenge, historia ya Victor inakwenda kufungwa, kwa maana ya sasa itabaki tu kuwa historia kwamba Victor alikuwa hivi, Victor alikuwa na upendo, Victor alikuwa anapenda watu, Victor alikuwa shupavu, Victor alikuwa jasiri, Victor alikuwa mwajibikaji. Hayo yanabaki kama historia. Hakuna namna tunavyoweza kuliziba pengo ambalo Victor ameliacha, kwa kuwa tunaamini maisha ya mtu anayejua ni Mungu. Basi hili pia linaendelea kutufundisha sisi sote kwamba hata pamoja na mengi tunayoyafanya hapa duniani bado tukumbuke.
wajomba, kamati ya wajomba,
Na anayeweka shada ya maua sasa ni watumishi, ikiwa inaongozwa na CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, pamoja na viongozi wengine ambao walikuwa wakitumika na Victor kwa heshima kubwa ambayo pia Victor aliletea taifa katika nafasi yake aliyokuwa akiitumikia. Basi nao wameona wafike kuhakikisha wanakwenda kumpa heshima ya mwisho kabisa
wadogo, wale wajomba, mama
katika makaburi haya ya Mwisenge yaliyoko hapa mjini Musoma.
wakubwa na mama wadogo, njooni wote kwa pamoja.
Naam, ilikuwa ni safari ya maisha ya Victor. Tumeona namna ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi kwanza tulipoanza zoezi hili la heshima za mwisho pale jijini Dar es Salaam katika makazi yake ya pale Dar es Salaam. Lakini pia tumeona kwa wakazi wa Dodoma pia, marafiki, wafanyakazi wenzake, majirani nao pia walijitokeza kwa wingi, kila mmoja wakiwa na majonzi makubwa kueleza namna ambavyo Victor amegusa mioyo yao.
Kaka zake, na dada zake,
Lakini pia huku Musoma nako tumeshuhudia umati wa mamia ya watu ambao wamefika kutoka maeneo mengi kuhakikisha wanakuja kumsindikiza mpendwa wao. Wapo kaka zake, wadogo zake ambao pia nao wanaweka shada la maua katika kaburi la mpendwa wao. Lakini pia wako watu ambao walikuwa wakishirikiana nao, Biko, marafiki zake, na yeye wanamweleza kwa mchango mkubwa aliokuwa akiufanya enzi za uhai wake.
Kaka Biko mwakilishi baba,
Nao wameeleza namna ambavyo watamkumbuka kwa mengi Kwa upendo aliokuwa nao, namna ambayo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwakusanya watu, kuwavuta watu, kuwaleta pamoja.
Naomba ambao tunamaliza basi
Na hili leo limefanya pia Victor kusababisha watu kukusanyika kwa wingi katika safari hii ya mwisho, kama kumuenzi kwa yale mengi ambayo aliyafanya. Ninaamini hakuna ambacho unaweza ukakifanya katika maisha ya mwanadamu kikaweza kuziba pengo ambalo ameliacha.
babu zake, babu zake,
Haya yote ni kama ishara tu ya kumshukuru kwa yale mengi ambayo ameyafanya. Kama Victor angeweza kuamka leo akaona umati huu wa watu waliozunguka kuja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho, yamkini angefurahi sana. Lakini tunavyojua mtu akishafumba macho, akishafunga kinywa, basi inakuwa historia yake imefungwa.
marafiki kutoka Dodoma,
Na leo kwa hakika inabaki kuwa tu kwa Victor inakuwa ni historia. Mashada yanawekwa na watu wataondoka, itabaki mioyoni mwao kwamba Victor alikuwa mwema, Victor alikuwa na upendo, Victor alikuwa ni mtu wa watu, Victor alikuwa mwajibikaji.
marafiki wote rafiki Musoma, kwa pamoja,
Lakini pamoja na yote, bado tujikumbushe sisi ambao tumebaki, mtazamaji, ya kwamba kama Victor ameondoka leo, sisi nasi tutafata, kwa sababu tunaamini neno la Mungu linasema kila nafsi itaonja mauti.
bibi zake, naomba.
Kwa kuwa yes, mtazamaji, kutoka hapa katika makaburi ya Misenge aliko hapa Musoma.